Kama nilivyosema, ibara ya 3 kipengele cha kwanza ya Katiba ya Jamhuri inatamka wazi kuwa Jamhuri ya Muungano, na nukuu sasa katiba, Jamhuri ya Muungano ni nchi ya kidemokrasi na ya kijamaa yenye kufuata mfumo wa vyama vingi vya siasa. Yenye kufuata mfumo wa vyama vingi vya siasa. Kwa hiyo utakapofanya kitendo chochote ambacho kinakandamiza demokrasia na kudhoofisha vyama vingi vya siasa, maana yake unapingana na katiba ya Jamhuri ya Muungano. Hivi juzi wakati rais anaweka jiwe la msingi barabara ya Kimara Kibaha, nilimsikia mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam akimwambia Mheshimiwa Rais kuwa mwaka 2020 atamkabidhi Dar es Salaam itakayoongozwa na wabunge wote, mamea wote, madiwani wote kutoka CCM. Manake anafuta vyama vya upinzani katika mkoa wa Dar es Salaam. Mkuu huyu wa mkoa bila aibu, wakati wa uchaguzi wa Ukonga ambapo tulimwona akibebwa na askari wa FFU walioshiriki naye kuhujumu uchaguzi ule. Kwa ahadi hiyo kwa Mheshimiwa Rais, maanake mkuu huyu wa mkoa ataendelea kuvunja katiba ibara ya 3 kwa kukandamiza upinzani, na hilo likimshinda basi atatumia jeshi la polisi kuhujumu uchumi kama alivyofanya kwa uchaguzi wa Ukonga. Zaidi ya kuhujumu demokrasia, mkuu huyu wa mkoa ameshafanya vituko vingi vya kuiaibisha serikali kama suala la kuvamia kituo cha radio na TV cha Clouds, sakata la kontena la madawati na kadhalika. Bahati yake nzuri, aliyemweka katika nafasi hiyo anaendelea kumsifia ili aendelee kufanya vituko. Hata mimi niliwahi kumtetea Makonda kuwa kwa maelezo ya jinsi alivyosoma soma na kwa ukubwa wa kazi aliyopewa, ni vigumu kumlaumu Makonda kwa sababu kazi aliyopewa ni kubwa kuliko uwezo wake, na aliyempa kazi hiyo amhurumie, ambadilishe kazi, au yatakayofuata yatashangaza zaidi. Najua Mheshimiwa Rais alishahaambiwi la kufanya, na mimi sikwambii la kufanya, ila na wajibu wa kukuonyesha upande wa pili kama wanaotakiwa wafanye hivyo hawafanyi. Inawezekana hawa wote wanajaribu kumuiga Mheshimiwa Rais kwa sababu alishawahi kusema atahakikisha anaua upinzani kabla ya mwaka wa 2020. Wote wanavunja katiba. Juzi Rais amewapa kibali polisi wanaoua majambazi wasishtakiwe. Hivi sasa kuna malalamiko ya watu walio chini ya ulinzi kuuawa katika vituo fulani fulani vya polisi.